Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza kusubscribe hapo chini na ukaendelea kupata update za afya za kila siku. Na pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Sasa kipindi kilichopita niliweza kuzungumzia mambo gani ambayo yanaweza kupelekea mama mjamzito akakosa usingizi. Kulikuwa kuna mambo ambayo kuhusiana na mabadiliko tu ya kifiziolojia, lakini pia kulikuwa na masuala kwa mfano mabadiliko ya mmeng'enyo, lakini pia kuna masuala ya kisaikolojia ambayo mama yanaweza kumpelekea mama huyu akaishia kukosa usingizi au kupata usingizi wa kutosha wakati wa usiku. Sasa leo hii ningependa kuzungumzia mambo ambayo mama anatakiwa kufanya ambayo yanaweza kumfanya yeye akapata usingizi wa kutosha wakati wake wa usiku. Na niliweza kuzungumzia shida moja tu specifically ambayo inaitwa insomnia, kwa sababu tunasema kwamba sleep dysfunction in pregnancy yako magonjwa mengi sana, lakini iliweza kuwa specifically kwenye masuala ya insomnia, mtu ambapo anashindwa aidha kuinitiate usingizi wake usiku, lakini pia au anaweza kashindwa kumaintain usingizi wakati wa usiku. Sasa mambo ambayo CDC ambao wameweza kusuggest mama anaweza kufanya au mtu yoyote anaweza kufanya wakati wake wa kwenda kulala, kwa wale ambao wanakuwa wanapata shida ya kukosa usingizi wa kutosha au kuendelea kulala, unakuta ameamka afu anashindwa kuanza tena kulala ikiwa katika kipindi cha usiku. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye wewe mama mjamzito ili akusaidie uweze kupata usingizi wa kutosha, ili kuhakikisha kwamba unakuwa na afya, lakini pia una maintain afya ya mwanao. Jambo la kwanza ambalo CDC wameweza kusuggest ni kuhakikisha kwamba unaenda kulala kwenye muda ambao ulijipangia kila siku. Lazima uwe na ratiba ya kwenda kulala. Sio kwamba leo hii unalala saa 5, kesho kutwa unalala saa 2, kesho kutwa unalala saa 3. Kwa hiyo kama umepanga kulala saa 3, hakikisha kwamba unalala saa 3 tu. Na mwisho wa siku hakikisha kwamba unapokuwa unaamka, amka muda ambao ni ule ule kila siku, hata kama ni weekend. Kuna watu wengine ambao siku za kazi wanakuwa wanaamka saa 12 asubuhi, lakini muda ambao ni weekend anaamka saa 3 asubuhi. Kwa hiyo hii kutokuwa na ratiba maalum ya kuweza kuamka au kwenda kulala inaweza kupelekea mama au mtu yoyote akashindwa kuwa na usingizi wa kutosha katika kipindi chake ambacho anaenda kulala. Na jambo lingine ni kuhakikisha kwamba chumba ambacho unaenda kulala kinakuwa chumba ambacho kunakuwa na utulivu, lakini pia kunakuwa na giza, kwa sababu wakati mwingine kuwepo kwa mwanga kunaweza kukainterfere ile kitendo cha kupata usingizi wako au kwenda kuweza kulala. Lakini pia kuna kuhakikisha kwamba chumba ambacho unaenda kulala kina joto ambalo tunaita ni moderate, ambayo mtu anaweza kalala. Kuna joto ambalo linaweza kuwa joto limezidi na ikapelekea disturbance katika kulala, lakini pia inaweza kuwa joto liko chini, kwa hiyo inapelekea kuweza kupata shida kuweza kuinitiate usingizi. Hapa tunazungumzia maeneo ambayo watu wanaishi, kwa mfano Dar es Salaam, na pia kuna watu ambao wanaishi mikoa, kwa mfano kama Njombe ambapo kuna baridi sana, wanahitaji kuwa na blanketi za kutosha. Lakini kwa wale ambao wanakuwa Dar es Salaam wanahitaji kuwa either anaweza kuwa na air condition au anaweza kuwa na feni ambayo inaweza ikapunguza ile joto ndani, na mwisho wa siku mtu akajifeel comfortable kwenda kulala. Lakini pia unapoenda kulala, jambo la tatu ambalo unatakiwa kufanya, usiende kulala na simu au tunasema kwamba vyombo vyote vile vya electronic ambavyo vinakuwa na mwanga wa blue, kwa mfano simu, kompyuta au television, au kuna vitu vingine vingi tu ambavyo vinaweza kuwa vinaleta mwanga wa blue na mwisho wa siku huwa vina interfere na ile hormone ambayo inadili na masuala ya usingizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza kawa anakosa usingizi, au wakati mwingine unaweza kuwa umelala na simu na umeweka labda alarm au umeweka vibration ya namna yoyote, au mtu amekupigia, mwisho wa siku ukakosa usingizi wa kutosha. Na jambo la nne ambalo unatakiwa kufanya, hakikisha kwamba unakula chakula kwa mama mjamzito, chakula tu cha kawaida au mtu yoyote. Usiku unasema kwamba ule chakula kidogo tu, kula kama maskini, kula chakula kidogo, kwa sababu unapokula chakula kingi unapokwenda kulala mara nyingi chakula hichi kinabaki tumboni kwa muda mrefu. Sasa kinapobaki tumboni kwa muda mrefu huwa asidi inabaki pale katika mazingira yale. Sasa kwa mama mjamzito, kwa sababu tunasema kwamba ule mlango kati ya koo la chakula na tumbo la chakula unakuwa umelegezwa, matokeo yake ni kwamba chakula kinaweza karudi na kikapelekea disturbance ambayo unaweza kupata GERD au ukapata gastritis au ukapata kama kiungulia ambayo tunaita ni heartburn. Na mwisho wa siku haya maumivu ya heartburn ambayo yanakuwa kama ya kuwaka moto kwenye kifua au kwenye maungio kati ya kifua na tumbo sehemu ya juu, matokeo yake ni kwamba inaweza kupelekea ukakosa usingizi kwa sababu ya disturbance ya maumivu kama haya. Lakini pia hakikisha kwamba usinywe pombe na wakati unaenda kulala au kunywa vitu ambavyo vina kafeni. Kwa mfano kuna Pepsi, kwa mfano kuna Coca-Cola. Coca-Cola au Pepsi zina ndani yake zina kafeni ambayo kama nilivyosema mara kwanza, kafeni yenyewe huwa inaongeza mapigo ya moyo, inaongeza heart rate. Mwisho wa siku mama unakuwa unakosa usingizi au mtu yoyote unaweza kukosa usingizi au ukapata disturbance katika kulala kwako. Lakini jambo lingine, hakikisha kwamba unapokwenda kulala basi hakikisha kwamba umekula chakula chako masaa 2 au masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Maana yake hakikisha kwamba umeshakula chakula, baada ya masaa 3 ndio unaenda kulala.
Kwa maana kwamba chakula kinapobaki tumboni kwa muda mrefu kunakuwa na asidi, na kama nilivyoelezea mara ya kwanza kwenye swala la heartburn kwamba chakula unapokula kikabaki tumboni kwa muda mrefu, kwa maana kwamba umekula labda kwa muda mchache, maana chakula kitabaki tumboni. Kinapobaki tumboni kwa muda mrefu, asidi inakuwa nyingi sana, kwa sababu chakula hicho kipindi cha usiku hakipati kimeng'enywi haraka, kwa hiyo kinabaki muda mrefu tumboni. Mwisho wa siku inaweza kupelekea madhara mengine ambayo kuongeza asidi tumboni, mwisho wa siku ikapelekea ukapata hatari ya kuwa na vidonda vya tumbo, lakini pia ukapata hatari ya kuwa na kiungulia ambayo tunaita ni heartburn na shida nyingine kwa mfano kama dyspepsia. Lakini pia shida nyingine ni kwamba kwa mama mjamzito tulisema kwamba kile kibofu kinakuwa kimepunguzwa au kimebanwa na mfuko wa uzazi, kwa maana kwamba inawezekana mtoto amegeuka, kichwa chake kimesukuma kile kibofu cha mkojo. Matokeo yake ni kwamba kibofu cha mkojo kinapunguza ile volume yake, maana yake mkojo utakuwa unakaa kwa kiasi kidogo na unahitaji kwenda kuevacuate mara kwa mara, maana yake unahitaji kwenda unapata haja mara kwa mara, na hii kupata haja mara kwa mara inaweza kupelekea mtu akawa anakosa usingizi. Sasa jambo la kufanya kwa mama mjamzito, hakikisha kwamba unapofika ule muda wa jioni au usiku usinywe maji mengi. Unapokunywa maji mengi, matokeo yake ni kwamba lazima utaamka usiku kwenda kukojoa mara mbili au mara tatu hata mara tano. Kwa hakikisha kwamba unapunguza kiasi cha maji cha kunywa. Unaweza kuwa unakunywa maji mengi mchana, lakini ikifika kuanzia jioni unapunguza kiasi cha maji ya kunywa au vinywaji au vitu vyote ambavyo vinakuwa na ile hali ya maji maji au liquid. Kwa hiyo unapunguza vitu hivi au vyakula hivi, kwa mfano uji na maji kwa wingi au matunda, kwa mfano kama tikiti ambayo yanaongeza maji mengi sana kwenye mwili, ili kuhakikisha kwamba usiku usipate zile shida za kuamka mara kwa mara ambazo zikapelekea ukakosa usingizi mara kwa mara. Jambo lingine ambalo unaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi. Tunasema kwamba angalau uwe unafanya mazoezi ya kutembea kwa dakika 30 angalau kwa siku 5 za wiki, maana utakuwa umetembea kama dakika 150 ambazo ni vizuri sana kwa mama mjamzito au mtu yoyote yule ambaye, kwa wale ambao wana shida ya kucontrol uzito, wanaweza kisha wanafanya mambo kama haya ambayo ni mazuri sana kuweza kuyafanya. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kufanya ni kuepuka masuala ambayo yanakupelekea wewe msongo wa mawazo. Kuna watu ambao kina mama ambao wanakuwa na shida, unakuta ameachwa au unakuta hapati huduma stahiki, anakuwa katika msongo wa mawazo. Hii inaweza kupelekea muda mwingi usiku anakuwa anawaza na matokeo yake ni kwamba anakosa usingizi wa kutosha. Sasa mambo ya kufanya ni kuhakikisha kwamba unapunguza ile mawazo ya kutosha usiku, lakini pia kama una dalili za sonona unaweza kuona madaktari wa afya na wakakusaidia, hususan afya ya usingizi na watu wengine ambao wanasoma masuala ya kisaikolojia ambao wanaweza kukupa ushauri mzuri na mwisho wa siku ukapata usingizi wako wa kutosha. Jambo lingine ambalo la kufanya ni kwamba kuna mambo mengine ambayo hayaepukiki, ambayo kwa mfano kama mtoto kucheza. Mtoto kucheza usiku anaweza kapelekea mama kukosa usingizi, ni jambo ambalo haliepukiki katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano mama mjamzito kuwa na hali ile ya maumivu ambayo tumesema kwamba kunakuwa na ongezeko la homoni ambayo inaitwa oxytocin kipindi cha usiku. Sasa ongezeko la homoni hizi mara nyingi ni kwa ni tunasema kwamba ni nje ya uwezo wako wewe mama, huwezi kufanya kwa sababu ni mabadiliko tu ya kifiziolojia ambayo yanakuja yanaisha kipindi ambacho wewe ukishakuwa umejifungua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kama nilivyosema kwamba huwezi ukayafanya au kuyabadili kwa sababu tayari ni mambo ambayo yapo nje ya uwezo wako na yapo kifiziolojia zaidi. Yaani kuna mambo mengine, kwa mfano kuna ongezeko la homoni ya estrogen katika hususan katika kile kipindi cha miezi mitatu ya mwisho, ambayo homoni hii pia inapelekea mtu kuweza kupunguza ule uwezekano wa kulala, ambao inakinzana na ile homoni ya progesterone ambayo inatokea kwenye miezi mitatu ya mwanzo, inakuwa katika kiasi kikubwa sana, ambayo homoni hii huwa inapelekea mama mjamzito anakuwa anapata usingizi sana. Sasa homoni hizi ni mabadiliko tu kama nilivyosema ya kifiziolojia, na mama huwezi kuyadhibiti kwa uwezo wako. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mungu alishayaumba na unatakiwa kuvumilia mpaka ambapo ujauzito unapokuwa unaisha, na mwisho siku hali hizo za kukosa usingizi inakuwa inapotea au inakuwa imepungua zaidi. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano kama nilivyosema kwamba kuna zile njia ambazo za kuondokana na kiungulia. Kiungulia mara nyingi inaweza kupelekea usiku ukawa unapata uncomfortability ya kuweza kulala. Kwa hiyo kuna video ambayo nimeweza kuzungumzia kiungulia, na unaweza click suggestion hapo juu na ukaipata video hiyo ikakusaidia jinsi gani ya kuondokana na hali ile ya kukosa usingizi kutokana na kiungulia na mambo mengine. Pia kuna homoni ambazo huwa zinaongezeka kipindi cha ujauzito, hususan katika miezi 6 ile ya mbele au miezi mitatu ya mwishoni, ambayo tunaita ni relaxing hormone, ambazo huwa zenyewe zinalegeza zile ligament na sehemu ya via vya uzazi au sehemu ya nyonga, ili kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kapita na vitu vingine. Sasa homoni hizi wakati zinafanya kulegeza kwa nyonga na tishu nyingine mbalimbali kwenye kiuno, matokeo yake ni kwamba mtu anaweza kama anapata maumivu Ya kiunoni na anapata maumivu fulani ambayo yanatokea kulingana na hizi ligament zinavyovutika na vitu vingine. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mtu anaweza kaishia kupata maumivu na maumivu haya yanakuwa nje ya uwezo wake kama nilivyosema kwenye ongezeko la homoni. Kwa hiyo cha msingi ni kuvumilia, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata ile hali ya kupata usingizi. Lakini kitu kingine ni kuepuka kufanya mambo ambayo nimesema kwamba ni mabaya, ambayo yoyote pengine inawezekana sijayataja hapa, lakini ni mabaya ambayo yanaweza kupelekea mtu akakosa usingizi. Kwa mfano, wakati mwingine wamama wajawazito wanabadilika ile mudi yao, kwa muda mwingi anakuwa na hasira na mwisho wa siku unaweza kuwa na stress, na hivi vitu tunatakiwa kuhakikisha kwamba unaviepuka kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kwamba ni haviepukiki, lakini tunatakiwa ujifunze jinsi gani ya kuweza kuepuka, na mwisho wa siku itakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unakuwa na afya hususan kwako mwenyewe au kwa mtoto wako ambaye yupo tumboni, kwa sababu usingizi ni afya. Lakini pia jambo la mwisho ambalo ningependa kusema ni kwamba endapo kama umefanya mambo yote haya inashindikana na unakosa usingizi kwa kiasi kikubwa sana, utakapoenda hospitali kwa na daktari atakupa ushauri, na wakati mwingine anaweza kuandikia dawa. Ingawa dawa nyingi za usingizi sio nzuri sana kwa mama mjamzito au kwa mama ambaye anakuwa tayari amebeba mimba. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zipo ambazo ni tunasema kwamba zinaweza zikatumika kwa mama mjamzito na ukazipata, lakini kiufupi ni kwamba kwa mjamzito kumwandikia dawa za usingizi inakuwa ni issue, kwa sababu ukimpa dawa za usingizi mwisho wa siku zinaweza kulaza hadi mtoto. Kwa hiyo zitapelekea performance ya mtoto ya kucheza na maendeleo yake yatakuwa sio mazuri, kwa sababu zinaenda kulewesha hadi mtoto mwisho wa siku anaweza kupata ile hali ya kupungua kucheza na inadhuru kiafya, hususan kwenye afya ya mtoto. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kufanya hayo mambo ambayo tunasema kwamba hayahitaji dawa na ni tunasema tu ni lifestyle changes ambazo unaweza kuzifanya na mwisho wa siku ukahakikisha kwamba unapata usingizi wako wa kutosha na unakuwa na afya wewe na mwanao. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, lakini pia usisite kuweza kusubscribe na kushare na wenzako waendelee kujifunza kuhusiana na afya. Kwa hiyo kama na ndugu yako unaweza kumwambia aweze kunifuatilia mimi hapa YouTube, na pia anaweza kuniuliza maswali, lakini pia kuna shughuli nyingine ambayo wanafanya kwenye WhatsApp group, ambayo hii ya WhatsApp group huwa sifanyi for free. Mara nyingi wanalipa 2000 kwa mwezi na nawapatia huduma zao, ushauri na vitu vingine. Lakini kama utahitaji masuala madawa unaenda hospitali, au kama kuna kitu ukiona unahitaji dawa, unahitaji kuona daktari, nakushauri kwamba uende kwa daktari. Kwa hiyo karibu sana na usisahau kusubscribe.